Angalia jinsi gani ya kuexfoliate ngozi yako, kuifanya inakuwa nyepesi, inakuwa smooth, ina grow. Hata ukipaka chochote kinaingia vizuri na kinapumua. Yani sio kamera bali ni urembo asili.
Haya, nitakuwa niko na full pack hapa ya hivi vitu vyote ambavyo vinafanya kazi 2 in 1. Cha kwanza ni exfoliation, cha pili inaenda ku grow, yani kunawilisha ngozi yako. Sawa. Hapa nitakuwa na mchele, nitakuwa na manjano, nitakuwa na sandalwood powder, nitakuwa na rose water iliyochanganywa na witch hazel. Mimi huwa napenda, ila kama utakuwa na rose water peke yake unaweza kutumia. Na vile vile nitakuwa na tango. Haya, nikuelekeze kwa nini ninatumia vyote hivi. Unajua kwa nini huwa nafanya hivi? Na kukuelekeza maana yake ni kwamba kila kitu ukielewe kwa nini kinakuwepo pale na kinafanya kazi gani, ili maswali ya kwamba nikikosa kitu fulani nifanyeje, umeona? Kwa hiyo kuna vya replacement na kuna ambavyo havina mbadala. Kama hii kupata matokeo ambayo nataka nikuelekeze hapa, unatakiwa uwe na vitu vyote hivi kama vilivyo. Unaona? Tafuta. Usiniambie kwamba mchele sijaupata, tafuta. Sijapata manjano, tafuta. Sijapata sandalwood powder, tafuta. Sandalwood powder, yes, ni hii hapa ni sandalwood powder, tafuta. Sijapata rose water iliyochanganywa na witch hazel, sawa. Hii unaweza ukareplace kwenye rose water. Kama utapata rose water tupu, pure rose water unaweza ukatumia. Ukipenda hii unatumia. Mimi napenda hii kwa sababu ina 2 in 1, ina witch hazel na rose water. Kama nishawahi kuelekeza kazi ya witch hazel kwenye ngozi, ni ina kazi nyingi sana kwenye ngozi. Kwa hiyo ndio maana napenda kuifanya nini? Kuitumia iliyomixiwa. Ukihitaji kama hii unaweza ukaipata kwangu, na vile vile na kazi nyingi sana. Haya, hem tuende kwenye kitu kimoja kimoja. Kwenye mchele hapa, mchele una kazi gani? Hii mchele una folic, una ferulic acid na allantoic acid ambayo hujiunga pamoja na kutoa ulinzi kwenye ngozi dhidi ya jua. Nisikilize, ina maana ukiniambia kwamba sina mchele nifanye nini? It means kwenye huu mchanganyiko tulisema kwamba ninavyokuambia kwamba inasaidia mtu aliyeungua na jua, inakulinda usiungue na jua, na vile vile kama umeungua na jua, inakusaidia kutoa zile alama za jua ambayo ni sunburn, sun tag. Unakuta mtu ana alama zile za kuungua na jua, hii ndio inasaidia. Ina anti-aging nzuri sana, inayokupa rangi nzuri na ya kung'aa. Kwa hiyo kama ukisema kwamba sijapata hicho kitu nifanye nini, it means unamisi faida hapo. Utakuwa unakosa faida ambazo zimekusudiwa. Haya. Kitu cha pili, nini? Hii manjano ina anti-inflammation, inflammatory properties ambayo husaidia kupambana na madoa, vipele. Licha ya hivyo ina antiseptic. Inflammation ni kwamba inasaidia kupambana na asidi kwenye ngozi. Kama umetumia kitu ambacho kina asidi sana, inaenda inakituliza. Umeona? Asidi inayozalishwa na ngozi inaenda inaituliza. Ndio maana ya manjano. Kwa hiyo ikichanganywa vyote hivi ndio vinaenda vinakupa ulinzi vizuri. Sasa ukiniambia sijapata manjano, it means unamisi faida. Umeelewa mpenzi? Unamisi faida. Kwamba simona hapa imeongelea hii imeongelea faida zake na hii faida zake. Kwa hiyo zikichanganywa pamoja na maana faida zinakuwa na nguvu. Umeona? Vile vile huondoa uchafu na kutibu matatizo yote ya ngozi. Ina maana vikichanganywa vyote vinaondoa uchafu usoni. Ni exfoliative. Exfoliation maana yake ni kuondoa ule uchafu uchafu, kuzibua vitundu na kuziba vitundu. Uchafu unaondoka afu vitundu vinazibwa. Ngozi yako inaachwa imepumua. Kwa hiyo ukisema kwamba sina kitu fulani, it means unamisi lile, yani unamisi kusudio zima la package yetu. Unaona? Haya. Tuna nini tena hapa? Tuna tango. Tango inasaidia nini tukimix hapa?
Tango imeundwa, yani uasilia wake tango tunaijua ina maji maji, inaenda inafanya nini? Ina faida nyingi sana kwenye mwili, inasafisha mwili wako, inafanya ngozi yako inakuwa nzuri, vile vile inaondoa puffiness kwenye macho. Unajua kuna mtu yule anakuwa amevimba kwa chini ya macho, kuzunguka macho, unakuta macho kama yamejaajaa. Kwa hiyo hii hapa inaenda inafyonza yale maji. Ina vile vile ina tight vitundu vya kwenye ngozi. So unaona hii nimetaja faida zake na hii nimetaja faida zake na hii faida zake. Unaona ukicombine zote, ina maana ukisema umekosa hichi, that means una miss point. Unaona, ili yani tunataka vio vyote ili upate kusudio unalolitaka. Ndio maana ukitumia vitu kidogo, yani ukitumia vitu havijatimia vilivyoelekezwa, unalalamika kwamba nimetumia lakini haijanisaidia. Ukiulizwa ulipata kitu na kitu fulani na kitu fulani, hamna, nilipata tu hichi na hichi. Sasa si ndio maana vikawekwa vitu vyote wapenzi. Kwa hiyo ni bora kama unakosa, kama huwezi kuvipata na umekikosa kwa hapo ulipo na huwezi hata kunifikia mimi, huwezi kuchukua kutoka kwangu, kwamba umekikosa, bora una skip hilo somo, unaenda somo jingine ambalo utaliweza. Ndio maana anakuwa anatoa masomo mbalimbali na vitu mbalimbali kwa matatizo yetu, ili ukishindwa hichi unakifuata kingine kuliko kumiss point. Si umesikia hapo mpenzi wangu? Haya, tumesema inaondoa pores na kutaiti, yani inaondoa uchafu na kutaiti pores zako. Huondoa weusi kuzunguka macho pia. Unajua kuna mtu mwingine unakuta ana rangi nzuri na ukiangalia kuzunguka macho ana weusi. Unaona, hii pia ni shida. Kwa hiyo hivi vikichanganywa hapa ndio vinaenda kusababisha hivyo vyote vinaondoka, na huondoa madoa, chunusi, inaziba, yani inaondoa na kuprotect vyote. Hapa tumepata vingapi? Vitatu. That means ukimiss kimoja wapo ina maana unapunguza faida. Sijui unaelewa mpenzi wangu? Ina maana unapunguza nini? Unapunguza faida. Haya, tunakuja kwenye faida ya hii sandalwood. Hii sandalwood bwana, mimi naona hapa ni sandalwood ni Kiingereza. Hii ni unga unga uliotokana na miti maalum ya kutoka kwa porini. Sio tu kwamba ilimradi tu ni unga unga umetoka kwenye mti wowote tu, hapana. Ni miti maalum ambayo ni tiba, miti tiba. Kwa hiyo wanausaga ule unga unakuwa unga, kwa hiyo ni tiba. Ndio maana ukaitwa sandalwood. Sandalwood, unga wa miti. Unaona? Nimejaribu kuangalia labda sandalwood kwa Kiingereza, labda kwa Kiswahili ni nini. Kuna mtu mmoja alisema kwa Kiswahili labda inaweza ikawa liwa. Hapana, liwa haitokani na mti. Ndio inatokana kitu kama sijui ni udongo ule, sijui ni kitu gani liwa, lakini hii sio liwa. Yaani sijui kama ni liwa. Ila ukiniuliza utaipata wapi, unaweza ukaipata labda kwenye maduka ya Wahindi. Unaona hapa imeandikwa Wahindi, unaweza ukaipata kwenye maduka ya Wahindi ama unaweza ukaagiza kutoka kwangu. Mimi nina paki ya hivi, yani nimeimix na vitu vingine, nimemix kuna sandalwood, sijui kuna makorokoro mengi sana nimeyamix ambayo ni very powerful. Unaona? Ukitaka kutoka kwangu sasa. Haya, twende kwenye faida ya sandalwood. Sandalwood kwenye ngozi, cha kwanza kabisa ukimix sasa kwenye huu mchanganyiko wetu, sandalwood inaenda inafanya, ikiingia hapa, inaenda inafanya ngozi yako kuwa na afya. Inafanya ngozi yako kuwa na afya, yani inamaanisha kwamba ngozi inakuwa na afya nzuri kabisa, yani inajaa. Sijui umeshaelewa ile, yani ngozi inakuwa na afya, yani glowing skin. Inaondoa uchafu puani, kwenye kidevu, yani sehemu zote ambazo huwa zinakuwaga zina tabia ya kuwa zinaficha uchafu uchafu, mafuta mafuta kama puani, chini ya kidevu, sijui sehemu gani gani huwa zina tabia za kuficha mauchafu. Kwa hiyo hii inaenda inachimbua kabisa ule uchafu na kuondoa wote. Inaondoa makovu, na kama una vibarango vibarango usoni, ina mabaka mabaka usoni, yote inaondoa. Kwa hiyo ukijumlisha hapa ndio inakupa matokeo haya hapa. Haya, tunakuja hii hapa rose water ama imechanganywa na witch hazel, kazi yake sasa. Rose water huondoa oil. Mtu ambaye ana oil nyingi kwenye ngozi inaenda ina balance oil yako. So unaona kwamba ina vitu, kila kitu hapa kinaeleza mambo yake na kinachoenda kufanya. Unaona vile vile ina balance pH ya ngozi, huondoa makovu, inaondoa bakteria na vile vile ina protect ngozi yako. Kwa hiyo hii kama hii unaweza ukaitumia kama tona, Kama unayo kama hii peke yake, sometimes unaweza ukanawa usiku uso wako vizuri, ukachukua pamba ukajipaka usoni ukalala. Ni tona nzuri sana ya ngozi yako. Haya, tunavifanyaje sasa hapa? Kitu cha kwanza utasaga mchele wako ambao tayari mimi nimeshasaga mchele wangu nikauweka kwenye unga. Unaona nimeuchuja hapa, nimepata unga mlaini. Unaona unga mlaini hapa. Cha pili hapa nitakuwa na hichi hapa cha kukwaruzia. Nitakwaruza nani hii tango. Samahani kama kutakuwa kuna kagiza, manake taa yangu sijui imeharibika, imezima ghafla hapa na siwezi kuailisha. Ili ni tango nalikuna hapa. Nakuna ili likilainika nipate juisi yake. Okay. Sasa tunafanya hivi. Sasa inategemea na uso wako. Mwenye kutaka mpaka shingoni aji exfoliate ni yeye tu. Haya, nitaweka kijiko kimoja kwa sasa hivi kwa sababu mimi nataka tu usoni, afu saizi ni usiku, ndio mambo yangu haya. Unaona? Nitachukua sandalwood. Nitachukua sandalwood. Sandalwood pia nitaweka kijiko kimoja kidogo, 1 teaspoon. Nitachukua turmeric ambao ni manjano. Ukitengeneza mwenyewe ni vizuri tu. Nitaweka robo kijiko kwenye manjano. Halafu nachukua witch hazel hii hapa, ambao witch hazel na rose water, hii ni mix. Nitaweka, ngoja. Sasa hii hapa nahitaji juisi. Unaona? Nimechukua tango nusu, robo tango robo kwa sababu ni maji maji. Kwa hiyo hata bila kuchuja nifanye hivi, maji ni mengi sana, unaona? Maji ni mengi sana. Kwa hiyo nafanyaje? Nakamua hivi na mix. Nitaweka na rose water kijiko kimoja, kijiko teaspoon, 1 teaspoon rose water ambao ni hivyo. Inanukia vizuri. Okay, nitamix vizuri. Ukiona imekuwa sasa hili tango lina maji mengi sana. Kwa hiyo kama ukiona ili, kwa sababu tunataka paste nzito, unaweza kuongeza huku ukaongeza unga huu. Nataka iwe paste nzito. Na hapo unaweza kuongeza ili kupata paste nzito. Yani nilikuwa sijui kama hili tango lina maji mengi kiasi hicho. Natakiwa isiwe nyepesi sana, isiwe nzito sana. Yaani iwe uji uji mzito. Mchanganyiko wetu ndio huu hapa. Sijasafisha uso wangu. Cha kwanza naanza na tango. Naanza na ile mabaki ya tango. Naanza kwanza na mabaki ya tango. Acha kwa dakika 5, kisha jimasaji vizuri na mabaki ya tango.
Acha kwa dakika 5. Ukianza kuona ka upepo kanapita pita kama vile inataka kukauka, ina maana imeingia ndani. Acha kama kwa dakika 5 hivi. Aya, I'm coming. Aya, baada ya dakika 5 nimerudi. Unachukua sasa mchanganyiko wetu, unaona, unaanza kupaka. Unapaka sehemu zote zenye shida kabisa. Una massage kidogo taratibu sana, una massage taratibu sana kwa sababu unakuta mwingine ana ngozi laini kama mimi hapa na ngozi laini. Kwa hiyo una massage kidogo kidogo tu. Zoezi hili nisikize kwa makini, maana napata maswali mengi, mtu anakuambia sijasikia umeongea saa ngapi, na kati huwa anaeleza kila somo na zoezi hili linafanyika mara ngapi. Zoezi hili fanya kila wiki mara 3. Yaani kwa mfano kama hivi leo nimefanya hapa, kufanya nimetumia nimetengeza mchanganyiko huu hapa ni mwingi, najua sitaumaliza kwa sasa hivi. Najua sitaumaliza, nitaweka kwenye friji, nitautunza. Kama hauna friji, ufunge mkaratasi uhifadhi. Kesho fanya tena, kesho kutwa fanya tena, pumzika. Kwa hiyo unafanya kila wiki, kila wiki fanya mara 3 mfululizo, afu unaacha, utaniambia ngozi yako itakavyokuwa. Na vile vile usipendelee kukaa yani usikalili scrub mmoja. Usikalili scrub mmoja. Kwenye sehemu ambazo hizi hapa zinakuaga na weusi weusi hizi, ndio una scrub vizuri kabisa humu. Humu. Una scrub vizuri kabisa humu. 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 Kuta mtu mafuta yamejaa humu. Jamani, mtu ananiuliza unatumia nini usoni? Jamani, hata kama una lotion nzuri unatumia, kama uso wako haujali mara moja moja kutolea vitu makorokoro usoni, jamani, vipodozi unavyopaka vingi. Naambia siku zote mimi mwenzenu tu, mwenzio tu ambaye na mimi nilikuwa kwenye matatizo kama ya kwako, kama mnanifuatilia toka zamani. Nilikuwa tu na ngozi chafu kama yako, nilikuwa nahangaika kama wewe. Nimeanza kujitibu mbele yako mpaka sasa unaona nimekuwa soft. Video zangu mimi huwa siweki filter wala si edit. Ukiniona live ndio unavyoniona kwenye video zangu. Unaona, ndio maana na invest sana kwenye ngozi yangu. Live natengeneza ngozi hivi mbele yako, ili siku unakutana na mimi live useme ah, kamera inakuonea. Kwenye kamera huonekani vizuri. Live yani unaonekana ni zaidi ya unavyoonekana kwenye kamera, yani unaonekana vizuri. Sio yule unakutana na mtu live unasema he, hivi kumbe ndio wanatumia filter. Nilikutana na mtu mmoja, nakupa story wakati tunakausha. Nilikutana na mtu mmoja bwana. Afu waongo wanajisahau kwamba huku sehemu nyingine huku nimedanganya. Kuna mtu mmoja bwana nilikuwa namfollow. Alikuwa anani-inspire sana. Kaa anafundisha dawa ya kuongeza nywele, nywele yake imekuwa nzito, imekuwa kubwa, akaonyesha before na after. Kumbe mwenzenu kasuka wigi la bambucha. Sijui ni bambucha ile, sijui ni kinki, zile kinki ambazo siku hizi kinki inaonekana kama nywele yako. Basi ameweka hapo before na after. Nakuja kumkuta kwenye platform nyingine the same thing. Ameonyesha kabisa kwamba anasuka ile nywele. Na wakati huku ameonyesha kwamba ile nywele ni ya kwake kutoka kichwani. Unaona mambo mazuri haya. Hey! Nilicheka nikasema da, watu wanatafuta hela mtandaoni. Unakuja kukutana na mtu, nikaja nikakutana naye live, hana nywele, huku kote nywele mbele imekatika. Chunusi usoni, yani ni anapaka makeup. Nikasema ee Mungu tusaidie sisi mitandaoni watu wanatafuta viewers, watu wanatafuta hela. Anyway, I'm not like that. Niko hapa kuwasaidia for real. At least tupungue matapeli mtaani. Jamani.
Anyway, fuatilia vipodozi vyangu, utakuja kutoa ushuhuda mwenyewe. Haya jamani, ikikauka hapa unaweza kaosha ukamaliza kuosha, kwa sababu saizi ni usiku. Napaka moisturizer yangu, namaliza nalala. Kwa maswali comment hapa wapenzi, comment hapa chini, comment hapa, mimi nitakujibu. Hujaelewa, na unapotaka kuuliza swali make sure umeangalia video yote. Comment hapa, sawa? Nitakujibu. Namba natoa kwa mtu anayetaka bidhaa kununua. Usichukue namba yangu kwa sababu tu umeona kichwa cha habari unakuja WhatsApp unaniambia kwamba nimekuja huku ili unielekeze vizuri. Nimeona umeposti somo, niambie upya. Jamani, mnanikosea. Please, nimeandaa video, nimeandaa ni gharama za utengenezaji ili uangalie uelewe. WhatsApp njoo kwa ajili ya biashara. Nahitaji bidhaa fulani. Yes. Tunasaidiana kihivyo. Unaanza unajitambulisha, nimechukua namba yako kama ni Insta, kama ni hapa YouTube. Yes, shida yangu ni moja mbili tatu. Tunasaidiana hivyo. Haya, asanteni. Mwah. Tukutane muda mwingine tena kwenye mambo ya psychology na utabiri. Sawa eh? Haya jamani, nimesahau. Nimesahau kunawa mbele yako, sio kasema na yeye ana edit. Nimeshanawa. Unaona ngozi yangu ilivyo? Na zoom. Ya wewe utaifeel pale pale ngozi yako, sawa? Haya jamani, kwa elini.
Umependa chaneli yangu, please subscribe, bonyeza kengele, share na rafiki zako. Kuwa memba hapa upate vitu vingi na ufaidi kabisa kabisa. Usisahau bidhaa zote zinapatikana hapa kwa namba hii ya WhatsApp.